Asante sana. Napenda kusalimu watu wote, Wakongomani wote na serikali yetu ya nchi ya Kongo, na anaye wasalimu ni Kamanda James Fyeka Adui, napatikana Uvira, Sud Kivu. Kama nilifika hapa, kama nilialika wenzetu wa journaliste wote ni kwa ajili ya mambo ambayo yenye iko inazunguruka kwenye mtandaoni, tukisikia mambo mengi kwenye réseaux sociaux kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo, kwa ajili ya province yetu ya Sud Kivu, Uvira na Baraka. Hiyo ndiyo maana nilifika hapa, kwa sababu tuko muvita, tuko tunakabiliana na adui. Hiyo ndio maana nilialika wa journaliste wote waje hapa ili tuzungumuze na watu wote wa Kongo. Hiyo ndio maana nilifika hapa. Nitaendelea kusema ya kwamba mwinchi yetu ya Kongo mko vita ya AFC M23 Twirwaneho, kusema ya kwamba wagawe nchi yetu ya Kongo. Sisi wazalendo tukaona ni vema nchi yetu haiwezi kugawulika na wenyeji wa nchi ya Kongo kabla tungali. Tukasema ni lazima tumsapoti rais wetu wa nchi, ni yeye Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, kwa sababu naye alisema nchi yake haiwezi ikagabulike mara pili na yeye Kabila angali. Nadhani hiyo ndio maana sisi wazalendo, sisi wa reservist wa Armée de la Défense tukasema ni lazima tumsapoti rais wetu ili nchi yetu tuikomboe. Nitaenda kusema kwa ajili ya vita ambayo tuko nayo hapa Uvira na Baraka. Wakongomani wenzangu na serikali ya Kongo ambao watanisikia, Uvira, Baraka, Sud Kivu yote nzima na Nord Kivu, muko vita na vita bado haiyaisha. Hapa kwetu Uvira, watu wakisema ya kwamba eti adui amejiretirer mu Uvira, mimi kama vile Kamanda Mzalendo James Fyeka Adui ni kuambia Wakongomani wote mahali popote watakapopatikana, hata na wenyewe wako nje ya Kongo, ya kwamba adui bado angali hapa Uvira. Adui alifanya masystème kujiretirer muvile tu, alijiretirer tu ni muvile, lakini bado hajatoka Uvira, angali Uvira. Mtu yeyote asidanganye eti M23 AFC eti imejiretirer Uvira, ile ni uongo yake. Kwanza ule mtu tutamkamata saa vile adui. Mtu kama patriote hawezi sema kama adui anatoka Uvira, pana. Hapa kwenye niko nasemea ni ville ya Uvira. Adui iko mterritoire. Ville ya Uvira na territoire kwenye adui iko ni 10 kilomètres. 10 kilomètres na kwenye adui iko. Hapa yulu yetu Mitamba adui iko ni yulu ya vile, anaweza kapiga mortier 60 mpaka Tadema muvile ya Uvira. Pale Katobo ni groupement ya Runingu pale, anaweza kapiga mortier 60 itadema pale Runingu. Pale Kabunambo ndo kwenye anafunga route numéro 5, ndo mwisho ya adui, ndo kwenye ngali pale 10 kilomètres na ville ya Uvira. Ni kusema ya kwamba adui alijiretirer tu muvile, lakini hayatoka Uvira. Ile ni info napenda kuinformer serikali yetu, mtu yeyote asidanganye ya kwamba adui ashakatoka Uvira. Ule ni uongo wake. Ni kuambia tu serikali ya kwamba sisi wazalendo wa Sud Kivu wa Uvira, vision yetu tuchape adui atoke mterritoire na province yetu ya Sud Kivu. Nitaendelea kusema ya kwamba Baraka, muko wazalendo Na kule territoire ya Fizi yote kule Minembwe, Pwezero, Mikenge, Kalingi, Marugezi kule mpaka hivi tuko tunakabiliana na adui. Manake territoire ya Fizi nayo adui bado hajatoka, ngali mule mule. Nadhani watu wengi wako wanasikia kila siku huko moto kulinzanza. Kumbe ni kuinforme serikali ya kwamba adui haiko na jiretire kusema ya kwamba adui anatoka. Pana, adui hatoki, adui angali pale pale. Ile ni maskarade tuliko natuonyesha ya kwamba anatoka, kumbe na hatoki. Na wale wenyewe wako wanasema eti adui ametoka, mimi kwa ngambo yangu mimi mwenyewe niko nakamata wale watu sasa ni maadui wa nchi ya Kongo, ni maadui ya watu wa Uvira na Fizi na Mwenga. Kumbe adui angaliki Uvira, angaliki na Fizi. Lakini ni kuomba serikali yetu ya Kinshasa, sisi wazalendo pamoja na FARDC tunaomba ordre kutoka kwa serikali kuendelea na vita mpaka adui atoke Uvira kama gisi alipigwa Makobola. Wakati tulipiga adui Makobola, tulikuwa pamoja na jeshi letu la FARDC waibu atuka Mungu akasaidia. Kama walitoka pale, walitoka kwa nguvu za serikali ya Kongo ambayo inasimamiwa na Rais Tshisekedi. Hiyo ndio maana tuko tunaomba tena zile nguvu zenye tulikuwa tunatumikisha wakati tuko Makobola, na ndio zenye tutaendelesha mpaka adui atoke pale Kamunambo, pale Runingu. Mimi niko naumwa sana kusikia watu na watu wenyewe wako nasema eti adui amejiretire Muvira. Nikasikia sana naumwa sana. Watu wenyewe hawawezi kusema ile mambo. Ile ni kuinforme serikali ya Kinshasa ya kwamba adui angali hapa Uvira, 10 kilomètres tu na vile ya Uvira. Hiyo ndio habari imetuma nimeita wa journaliste wote ili nionyeshe mwangaza kwa watu wote na serikali yote ya Kongo. Nitaenda kushukuru serikali yetu FARDC kwa uamuzi ambao walitoa. Ni ukweli walitoa uamuzi mzuri kusema ya kwamba wazalendo wakuwe kumshimamo mmoja tu. Ndio. Na sie tunashukuru sisi wazalendo tukue kwa mshimamo. Sisi wote ni lazima tuende kufro tupige adui. Nitapenda tu kusema kuna kakonfuzio kidogo kenye kako kanatuma sisi wazalendo na serikali yetu FARDC, ni kakonfuzio kidogo tu kenye sisi wazalendo hatuyaelewa, hata na serikali yetu labda nayo yote natupengamisha. Ni kusema hivi, sisi ni wenyeji wa Uvira, sisi ni wakaaji wa Uvira. Selon déclaration tuko tunasikia kwa viongozi wetu ambao wanatusimamia kusema ya kwamba sisi wazalendo turetire, tutoke Muuvira na Baraka, tujikute huko kumapori. Hapana, sisi tunajua kwamba sisi wote tuko chini ya mamlaka ya serikali. Hakuna mwenye anaweza kaende andehoro na serikali ya Kongo. Ule mtu ataadhibiwa na atafungiwa. Kumbe mie kwa mtazamo wangu fyeka adui, najua Uvira watoto wazalendo ni watu wa Uvira. Baraka mule muvile ya Baraka, wazalendo ni watu wa Baraka, ndo kwenye wako na wabibi zao, ndo kwenye wako na watoto wao. Namna gani waache zile fasi wajikute kule kuvilima? Tunajua sisi ni wakamanda, si ndo tunaweza akadre watoto wetu. Ilifo kulazimisha watoto wetu waende kumafro, na wakifika kufro hapana kumaliza miezi 2, miezi 3, miezi 4, mwaka kama gisi tena Kamanyola pale nani kule kufro ya Kamanyola ile wakati Katogota tena tulimalizaka mwaka yote tuko kufro na adui akakuwa kuturepuse na tukajikuta Uvira kakuwa tombe. Ni lazima tutoke tuende kufro Tumalize mwaka na ile mwaka tuko tunapiga adui. Yaani kusema tutoke kufro, tumalize mwaka na hatuyapiga adui, tuko tunachunga nini? Jua ya kwamba sisi wazalendo hatulipwi, sisi ni wa volontaire ambao walijitolea kwa kupigania nchi isitawaliwe na enemy Munyarwanda M23. Hiyo ndiyo maana sisi tulijitolea kwa kukomboa nchi yetu. Hatuna muda wa kusema twende tukae mwaka yote kufro, miezi 2 tuko kufro bila kuchapa adui. Ila pana jua ya kwamba hatuna chakula, hatuna msaada yetu tuko tunapata eti unga hii yenyewe tunaweza patia watoto wenyewe wako kufro. Hapa Uvira sisi watoto wako wanatuhangaisha kwa kupata chakula. Hatuna hata serikali yenyewe nasema watoto wetu wenyewe walijitolea kwa nchi, tuko tuna wasapoti tu bunga tu, hakuna. Kila kamanda wa mzalendo ye peke anahangaikia watoto wake wenyewe wako kufro, na ndio maana watoto wako wanaresiste kule, lakini kungambo ya serikali hatupati kitu chochote. Lakini tunajua ya kwamba kuna pesa ambazo ziko zinatoka ku gouvernement national Kinshasa, $100,000 tunaijua. Kuko franga zinatokaka $100,000 za kusaidia, za kusapoti wazalendo kwa angalau kidogo ya kuuza unga na ndagaa za watoto ili wachape adui, lakini zile franga hazifiki kwa wazalendo. Namna gani mzalendo mwenyewe halipwi na serikali, hapati chakula cha kukula, anaacha watoto na bibi zake, aenda kae kule kufro miezi 2 3 mwaka, hajui watoto wake wenye anaacha kunyumba wanakula namna gani, hajui bibi yake anaishi namna gani, abakie kule mwaka ile. Ndiyo maana kama tunasikia wa viongozi wa moja wamesema eti wazalendo wako wanatoka kufro. Wazalendo wanatoka kufro ni kwa ajili ya njaa, nguvu tumbo hawana. Lakini sisi wazalendo tukipata tu angalau kidogo chakula tu kidogo, tuko waresista, tuliresiste miaka mingi, tutaresiste mpaka tunahakikisha adui atoke, na tunaomba ordre mwurgence ya kuanza kufyeka adui. Tunaomba ordre mwurgence tuanze kufyeka adui, hapana kusema tukawize adui pale, yeye adui anatudanganya kwamba iko natoka. Hapana. Nilisikia jana rais wa Rwanda Kagame alisema jana ya kwamba yeye hataondoa serikali yake ya Kongo kabla vyenye bilituma na baleta Kongo haviyaisha. Kagame alisema jana, alisema kusema retire basoda yake Mkongo mpaka vyenye bilituma basoda yake balikuja Kongo biresiri. Alisema jana, ukifata vizuri mainfo yote jana alisema. Kumbe ni kuambia serikali na rahia yetu tusikuwe distrait, tusikuwe distrait kusema ya kwamba adui iko na jiondoa. Hapana, adui hatoki, kwa sababu adui mwenyewe anatoka. Tunajua adui wetu ni M23, na M23 alitoka Rwanda, alitoka Uganda. Mlishakaona M23 kama najiretire hapa Mkongo, alivuka frontiere gani? Mshamuona frontiere ya Rwanda natoka naingia Rwanda? Mshamuona frontiere ya Uganda navuka Uganda? Ile ni strategie zenye adui iko na anatudanganya. Wakati tulikuwa pale Makobola, wakati M23 ilikuwa hapa Uvira, tuliona kwenye ma video, kwenye ma WhatsApp hapa kuzone Uvira, sektere ya Uvira, adui anafanya maskarade, akatuonyesha ya kwamba eti anajiretirer muvile ya Uvira, kumbe ile ni uongo mtupu, angali pale pale. Na hiyo wakati ndo alibadili sare zake za kijeshi, akavala sare zengine, akaanza kusema ya kwamba yeye ni la polisi, na hatujui ile polisi ni ya wapi. Ndiyo maana ninapenda kuambia serikali ya Kongo tufunguke macho, tufunguke macho. Tuko tunadanganyiwa eti ni cessez-le-feu, kama gisi tena batudanganya Katogota, tuko mcessez-le-feu na msiku ngapi Uvira kakuwa tombe, ila tuko tunalia nchi yetu ikuwe na amani, na ndio maana mimi niliita wa journaliste Wale wote ambao wananitazama hapa, tunaomba haki yetu, si haki ya wazalendo, nchi yetu ipate amani. Na kabla tungali muvita, tunaomba serikali yetu kusapoti watoto wazalendo kungambo ya chakula tu ndio tunaomba. Hatulombi pesa, hatulombi mshahara. Na ikiwa serikali yetu ya Kongo itaona kama watoto wao wazalendo walifanya kitu cha maana, watasapoti wale watoto wao. Na kama waliona watoto wa Kongomani hawakufanya kitu cha maana, hawatatusapoti. Lakini tunaomba kwanza muurgence serikali kuanza kutuma chakula cha wasoda ili waendelee na kufyeka adui, kwa sababu mtoto ambaye hatulipi franga ananizidi kwanza mie JEMS FYEKA ADUI kimo, ananizidi na masomo, hakuna gisi nda mwakadeti abakie kufurona hakuli. Tunaomba nguvu tumbo, na mwenye analilia njala ule ni mtu mzuri. Hatutapenda kuiba rahia, kutracasser rahia, hapana. Napenda sasa kusema kwa ajili ya wenzetu wa viongozi wazalendo, ni kusema tu hivi, kamanda yeyote wa mzalendo mwenye anajua kama iko muvile, kwa sababu mimi nasema hivi, hatutaretire vile ya Uvira, hatutaretire vile ya Baraka, ile ni uongo. Tutabaki muvile yetu ya Uvira kama vile watoto wa Uvira, tutabaki muvile ya Baraka kama vile watoto wa Baraka, ila sasa si ndo tutagérer mungini yetu sisi wenyewe. Hatuko kubya kutracasser population, hapana. Tuko kwa ajili ya kudéfendre population yetu ya Kongo. Ndiyo maana tulijitolea kwa kudéfendre nchi. Mzalendo yetu yeyote, kamanda yetu mzalendo, tunamuomba kila mzalendo akadre watoto wake vizuri, wasiibe mtu, wasitracasser mtu, wasifanye kitu chochote kibaya, ila tu tukadirie tu adui. Ndiyo tunajua kwamba justice iko, justice inafungaka mtu mwenye anafanya makosa. Kama uliua mtu, justice iko. Kama uliibaka mtu, justice iko. Kama uliviolaka mtu, jua ya kwamba justice itakulogota pale. Lakini sisi kama tungali wa résistants kudéfendre nchi, eti tutafungiwa kwa sababu tunasema hatuta retirer Uvira? Hapana. Kuna discours moja ya kiongozi ambayo nilifuata ikasema ya kwamba sisi wazalendo turetirer vile, aseme FARDC wa polisi wamerudi tena, ni lazima turetirer, tuachie sasa serikali yetu ile makazi. Ndiyo, ni kweli gouverneur niliona discours alisema mzuri, kwa sababu FARDC ndo wakubwa zetu, ni lazima, na ninajua ya kwamba Uvira hakuna mzalendo ambaye kwa sasa ambaye anadhibiti makazi ya serikali. Hapana, tuko muordre ya serikali. Hakuna mzalendo mwenye anatumika kwa makazi yoyote, hakuna mzalendo mwenye kwa frontière nafasi zingine. Hapana, sisi tumerespecter serikali, tumerespecter FARDC. Kama FARDC ilikuwa inakimbia na PNC polisi walikuwa wanakimbia, sisi wa résistants tukarésister. Sasa gisi walirudia tena, tunawaachia makazi, ila na sie mtuheshimishe watoto wetu wakuwe bien. Okay, merci. Nadhani hiyo ndiyo mlengo ambayo inatuma nifike hapa. Asante sana.
Mheshimiwa, tunasikia ya kwamba wazalendo, lakini pia kitu ambacho tunajua mzalendo na FARDC ni mzalendo na mtoto wa nchi. Kwa hiyo kubakia hapa Uvira sio kusema sasa ndio mzalendo na FARDC. Sasa swali yangu ni hivi, ukisema unahangaikia watoto wako ili kula, eski zamani ulikuwa unahangaikia, eski bakikuwa paka kufro, hawezi kuhangaikia pana wakakula?
Sisi ni wazalendo, ndabangikia munjia gani kusudi ni bale basoda wapate chakula? Kwa nguvu zangu mimi mwenyewe siwezi weza. Utajikuta mie niko na 500 lema, ile 500 ndaikulisha namna gani bila nguvu za serikali?
Na maana nataka kuambia kwamba ukibakia Uvira ndio unakaa unafunga watu na ndio unapata chakula kupatia wasoda wako.
Nadhani nilisema hatutaki bakutracasser batu, hatutaki kufunga mtu bila ordre yoyote.
Okay.
Kufunga mtu mpaka tupate labda kama ni mtu anatumika na enemy anaweza kufungiwa, hakuna problem.
Sasa nataka tuelewe unakuwa unahangaikia wasoda wako yeye mvile njia gani? Sababu unasema ukikuwa kufro wasoda wanakufa njala au utawahangaikia. Ina maana hapo mvile juu mko watu unajua kisi unafaka vyako juu uhangaikie wanajeshi wako wakule.
Asante sana. Tunajua ya kwamba Mzalendo asiye mtu wa kushikilia silaha hapana.
Okay.
Na mtu wa kugusa mfuko ule ni mzalendo. Sasa mie niko kamanda wa mzalendo mie.
Ndio.
Niko na kosi ambayo nayo igere. Niko na tripe ya mingi ambayo niko na igere.
Ndio.
Kama niko nasema watoto kuwatafutia chakula muvile.
Ndio.
Mie kwangu ni hapa Uvira.
Okay.
Na ndiko inajulikana na rahia yangu hapa Uvira.
Ndio.
Ndio maana kila siku nasemaka atakayegusa population ya Uvira ananigusa mimi.
Mm.
Ile population ya Uvira ndio nakamataka sasa serikali yangu. Kwa sababu wakati niko hapa watoto wangu wenye wako kufa hawezi kufa njala hapana.
Okay. Okay.
Ndaendea mtu ambaye naye mjua atanisaidia, atasapoti kama saki ngapi za bunga watoto wanakula kufua.
Unamwendea kwa kumshurutisha au kwa kumuomba?
Hapana, mimi siwezi kushurutisha mtu. Nadhani watu wa Uvira wao peke ni watemwe. Mimi nikumwendea kama yule rafiki yangu ninamuomba ananisaidia. Kwanza mie kwanza kama niko hapa siliombaki tena. Banipiga ndo simu uko wapi kwa kamatia watoto chakula, kama niko tayari naichukua. Sasa wakati mimi mwenyewe kamanda natoka naenda kule. Na kutakuwa jikuta kwa tunaenda hakuna rezo. Watoto kule njaa itawaua. Lakini kama niko hapa lakini najua ya kwamba mie niko general, niko na wengine wa viongozi wenyewe wako chini yangu. Lazima natuma wale wengine wa viongozi wanaenda kule na mimi nabakia niko nashughulikia wale basoda kwa nguvu za rahia.
Mheshimiwa, mpaka sasa swali inakuwa ni moja tu. Chanzo cha wewe kutokwenda kule unasema ni ilifo ubakie mvile ndio upate chakula. Sie kama ulisikia message ya governor kusema nyote mwende ku front. Kama utabakia ubakia na ngakia nani chakula watoto waende kule. Pourquoi sasa soda basindi kule wewe ubakia nitafutie chakula wakutumia chakula wapelekee kule?
Niye selo nilifuata diskuru ya governor, alisema vizuri. Na ndio sisi na sisi tuko tunataka tuende kufro.
Ndio.
Tunaona kwa nguvu zake. Yeye ni governor wa Sud Kivu. Kama vile ni rais wa Sud Kivu. Kwa nguvu zake anaweza katowe akaseme nataka wazalendo wote watoke muvile waende kufuro chakula yao itakuwa na wakutana kule.
Mm.
La sawa, hakuna problem. Sasa na mimi kwanza mimi sipendaki kwenye kunalia risasi nibakie. Hapana. Na nani watu wanajua mie kwenye kunalia risasi lazima nifike pale. Lakini akisema ya kwamba tutoke sisi wote chakula tuko nalia njala tu. Chakula kuna kutana kule. Mimi mwenyewe ninaweza najua kupiga pika yenu najua.
Ina maana ni kwamba anatuambia kwamba viongozi wote wazalendo ambao wako Uvira wako na wanajeshi ku front. Wako Uvira lakini wako na wanajeshi ku front.
Ndio kweli
Ndio.
zamani ndio Uvira ilikuwa saa bazalendo kwa wanatembea vibaya vibaya.
Ndio.
Lakini depuis M23 ilitoka hapa na sisi wote tulifuata M23 kwenye iko.
Ndio.
Nadhani Uvira hamsikiaki tena masasi hapa Uvira.
Okay.
Watu wako kalme Uvira.
Ndio.
Na tusikia masasi manake jeshi letu la FARDC ndio iko napima mabunduki, maana inapima tu.
Mm.
Haikusema ke ni masasi ya kuuana sijui ya nini. Lakini antuka kuanzia tutoke kule Fizi tukimbize M23 hapa Muvile, antuka Uvira iko kalme na hakuna tracasserie ya wazalendo. Mwenye atasema kama wazalendo kwa tracasserie watu ile ni uongo yake.
Mheshimiwa, unasema kwamba wewe kwenye ralia lisase ameshatufika pale. Na kama tunafahamia ya kwamba kaa yako iko Kasenga. Ya jana tu na leo au moins kaa mbili zapatikana mwa hii Kasenga. Eske hiyo inatoka eske uko fa sécurité ama ufe sécurité?
Nitaendelea kusema hivi, mie niko Uvira Kasenga ndio kwenye kuko biro yangu, lakini komandema yangu iko kule Katobo na ndio kwenye kunadhibitiwa na adui, na mpaka hivi tuko tunalia serikali itusaidie ili tukomboe kule Katobo kwenye kuko komandema yangu. Hapa niko tu ni kwangu, kunyumba ndio kwenye kwa watoto wangu na bibi yangu na biro ya wasoda. Juu wasoda hawatafikia kwangu, ndifani watafutie biro wenyewe, wanatoka nao kule wanafikia mubiro. Ni kuambia tu makaa haiwezi kukosa kwa sababu tuko na mabandia wenye wanaenda kuua watu kwa makonflia yao ya kifamilia, wanaenda kuua watu kwa makonflia ya kifamilia, ila na sisi wazalendo tunaweza tukasaidiane kwa ile security, tunaweza kusaidia kwa ile security ya kusekurize mwingine yetu, tuchangie pamoja na FARDC na wa polisi, tunasaidiana ili tusekurize Uvira yetu, kwa sababu tunajua ya kwamba kuko watu wenyewe wako na silaha kinyume na jeshi letu.
Ndio.
Ni lazima sisi wote tuzisake, na mwenye atajulikana kama iko na huo watu, ile mtu ni lazima afungiwe kabisa.
Ndio, nadhani muhimu sana ni kuheshimu kauli ya serikali, mtoke mville na muone kama je itawanyima chakula, itawanyima chakula.
Sasa tuachie kwanza hapo. Nasikia ulipiga kauli ya kiongozi aliposema kwamba M23 ishajiretirer Uvira. Explique watu M23 ishatoka Uvira ama ingali Uvira. Sasa unapinga ile kauli ya kiongozi.
Kiongozi tunamheshimia sana kwa sababu ndiye governor.
Ndio.
M23 ingali Uvira,
Sasa kama M23 iko Uvira mpaka sasa tunaongea huko Uvira wewe.
bado haijaondoka. Iko Uvira muvile kwa sababu ilijiretirer muvile tu, lakini fasi zengine Moyen Plateau na route numero 5 territoire M23 ngali.
Adui ah. Okay. Okay.
Sasa mtu kudanganya eti inatoka Uvira, manake kuanzia Makobola tika Manyola na milima yote, manake ishatoka pale, inaweza kuitika kama mu territoire ya Uvira yote, na vile hakuna tena enemy. Lakini enemy angali hapa hapa yulu yetu, angali hapa Runingu kule kote, tutasema Sange yote kule mpaka Pleni kote, tutasema eti enemy ashatoka? Hapana. Kwanza ile mie moya ile inaniuma sana sikia ya kwamba eti M23 anajireti ashakatoka Uvira. Mimi sikupenda.
Okay. Na watu wataka kujua mpaka sasa nyie wazalendo kwa nini mnapinga kutoka Uvira? Kwa wakati serikali ndio inaongoza nyie. Mtu ambaye anakuongoza anakuambia fanya hivyo unampinga. Kwa nini unampinga kutoka Uvira?
Sisi hatuwezi kutoka Uvira. Ukituambia tutoke Uvira, maana yake uko unatuambia tuende kwa enemy. Tufuate enemy? Hapana, si hatutafuata enemy. Si tuko mwinchi yetu. Tutoke Uvira tuende wapi? Si Uvira ni yetu. Sasa wewe utuambie tujiretirer Uvira, tuende wapi? Si kazi yetu ni kupanga operation ya kuoperea adui.
Ndio.
Hiyo ndiyo vision yetu. Hapana kusema aseme tujiretirer Uvira tuende wapi? Tuende Rwanda? Hatutatoka muvile. Ile ni uongo kabisa.
Sasa mbona kuna baadhi ya viongozi wa kizalendo ambao hawako Uvira? Mzee Yakutumba amesema wazi kwamba yuko kufront, Ngoma Nzito yuko kufront na wengine kadhalika. Kwa nini nyinyi mnabanilia sana kubakia Uvira wakati
Hata na mimi niko kufro.
aje wakati sasa hivi uko Uvira?
Ndakwambia basoda yangu wote bako kufuro Runingu pale kwenye kwa adui, 10 kilometre na vile.
Sasa wataongozwa na nani wakati wewe uko huko?
Sisi tuko na unité spéciale.
Okay.
Unité spéciale iko na maana unité spéciale ni ya Sud Kivu nzima. Haiko kusema mpaka sura ya fyeka adui ipatikane kufuro ndio baseme aseme fyeka adui kwa kufuro, hapana.
Pengine au kuelewa swali mzuri. Akisema jiretirer, pengine ulishindwa elewa. Anasema kutoka muvile, sio kusema sema utoke Muvira totalement, mais uende ku ligne de front. Sasa nyinyi unabakia pale, donc sema unapinga serikali.
Siwezi pinga serikali, tuko kufro.
Okay.
Nadhani hata raia ya Uvira inaweza kushuhudie ile circulation ya wazalendo walikuwa wanacirculer mu Uvira haiko wapi tena.
Ndio.
Bazalendo bote bako kufro Runingu, bengine bako kufro Katobo, bengine bako kufro Mitamba, bengine bako kufro Marugezi kule huku Mamuramvya, Mabijombo, ndio kwenye bako Uvira hakuna benye bako Uvira labda ni bale bakama saa mie niko kamanda natembea na soda moya bawili, hapana.
Ndio.
Niko kamanda, niko na masisa na masengsa, ai tembea na basoda bawili. Kama natembea na basoda 10 nini problème? Au ndalala kukaa bila soda? Hapana. Niko na basoda, ni lazima na nitembee na basoda kwa sababu siko tena rahia, déjà niko soda.
Ndio, sasa ulisema kwamba chanzo ya nyie kukimbia kwenda kufuru sana wewe kiongozi ni kwa sababu unakaa Uvira kutafutia wasoda wako chakula. Na kama serikali hiyo swala inaimaliza, je, mtaenda kufro? Na je, uligusia pia kusema kwamba kindi kinakuwa anawasumbua sana kwa sababu mkiwa mfro ampe ruhusa ya kupigana. Sasa kama serikali ina régler ile problème ya kuwapatia chakula na mnaenda kufro, je, mtavumilia hiyo swala ya kuheshimu cessez-le-feu sababu serikali iko mazungumzo ya kutafuta amani?
Ndasema kwanza mimi siwezi kimbia fro.
Okay.
Nisema fro niko kwa sababu soda yangu bote bako kufro. Kwenye niko nikipatikana na basoda 20 na ndo basi. Ila ni kusema tu cessez-le-feu, sisi wazalendo hatuko kungambo ya cessez-le-feu.
Ndio, kuna vita ambayo inafuata miaka 7, ukiona mavita ya RC, vita za wapi inafuata miaka 7, miaka 10, wako enda taratibu kwa taratibu. Sasa nyie kwa nini mnakaireka na swala kwamba mko mfro me ampe ruhusa ya kupigana na mpaka unashikwa na sehemu unarudia nyuma? Ndio nataka kidogo uexplique watu unashikwa na hasira gani au unashikwa na nini mpaka unafikia huko?
Sisi haturudi nyuma, ila mnajua watoto ambao tuko nao hawalipwi na serikali, lakini wakajitoa kwa ajili ya nchi.
Ndio.
Na kama mtoto halipwi na serikali, Na tunajua ya kwamba iko na familia yake, na kule kufamilia kwenye naacha hajui watoto wako wanakula namna gani, na kule kwenye anaelekea kufro kukula kwake inakuwa ni tatizo, ni lazima katoroka. Hata wanajeshi wa FARDC, hata FARDC inatoroka.
Tunasema hiyo swala ya chakula, serikali haikosi kitu. Inasikia ina support chakula na kwa chakula sasa hivi kuanzia leo chakula inapatikana. Je, ile swala ya kutokupigana mtaivumilia nayo kwa sababu mfuate sheria ya gouvernement? Gouvernement ndio inaongoza. Msipigane na ndio hivyo. Mpigane na ndio hivyo.
Sisi wazalendo hapana, vizuri yetu ni kupigana.
Okay.
Kwa hiyo pale mtakuwa mnapinga kabisa serikali. Maana kama umeelewa kusema kwamba wewe mwenyewe umesema ili muingie tena hapa Uvira, japokuwa mlipigana kweli, lakini ni juhudi ya serikali na serikali ilikuwa ni mazungumzo. Nimefanya mpaka watu watoke hapa Uvira wajiretirie kutoka kule. Sasa umesema chanzo cha nyinyi kutokuwa kule ku front ni ukosefu wa chakula. Sa, si leo serikali inawasupport ile chakula. Je, mtakubali cessez-le-feu?
Hatutakubali cessez-le-feu juu ya chakula pale. Si hatukukuya juu ya chakula. Hapana. Tunaomba batupe chakula na batupatie risasi. Gouvernement anatupatia risasi, tunaendelesha vita. Hayo kusema ndio banatupatia chakula, chakula ndio tutapigana juu ya cessez-le-feu. Hawatatupatia cessez-le-feu, sasa tukubali cessez-le-feu juu ya bunga pana. Ume kusema batupatie bunga kisha tubakie pale eti tuko mcessez-le-feu, rien. Sie ume kusema ya kwamba tubakie pale eti tuko mcessez-le-feu, hapana. Umwe tuna banaacha hata unga yao, tutaomba wa baba zetu na wa mama zetu ambao wako wanatusaidia, tunaendelesha vita, lakini cessez-le-feu hatuko d'accord.
Na tugusie, tulisikia ulisema kwamba eti kuna pesa ambayo ni $100,000 ambayo inatoka Kinshasa kuja kusaidia wazalendo. Una uhakika gani kama pesa ni kweli inatoka Kinshasa, na kama inatoka Kinshasa nafika hapa, na nani ambaye anakuwa anaichukua hiyo pesa yenu?
Uhakika depuis Uvira bado haiyakuwa tombe, hiyo franga ilikuwa inakuja
Okay.
na ilikuwa inafikia mkono ya serikali ya gouvernorat ya Sud Kivu, ndio ilikuwa inafikia. Wakati tulikimbia si wote Uvira ikakuwa tombe, mkurudia sasa zile franga zinakuyaka, lakini wale wenyewe wanazipokeaka wakosa wanaziweka mfuko yao, lakini tunajua tuko na uhakika ya kwamba zinatokaka ku gouvernement national Kinshasa.
Na mimi sijarizika, tuishie hapo hapo juu ya cessez-le-feu. Hivi unajua kupigana vita sio tu risasi. Eske unajua ile?
Vita inaishaka na risasi aiza kwa maongezi.
Sasa kwa nini wao upendi ishi na kumangozi?
Ishakawia depuis Katogota tuko maongezi maongezi, na mpaka sasa maongezi, tutaendelea maongezi tu. Ifo tu sasa vita iishi sasa kwa mdundo. Ni lazima kwa tufieke adui atoke. Kama adui anakatala kutoka kwa maongezi, rais wetu aishafanya kazi, kuna tembea, kuna tembea. Huku wenyewe walikuwa wanasema eti rais anaenda kaendaka, lakini vizee yake alikuwa ile kwenda kwenda yake inafanya kazi kwa maongezi yake, na ndio nguvu atuwekaka sisi wazalendo. Na ndio maana tunasema gisi wanakuwa masikio nguvu hawapendi kutoka kwa maongezi, lazima sasa watoke kwa mdundo ya risasi.
Sasa haoni kwamba mkiendelea kupinga serikali yenye nasema mtaleta vurugu Uvira, swat serikali ichukue mkondo wake na nyinyi muanze wajiri muhasira, labda mkaleta vurugu Uvira na mkaingiza adui hapa.
Sisi ni raia, hatutakubali adui aingie, na yeyote ambaye atasema sisi wa raia juu tunajivolonteer kusema tugombanie nchi, anakuja kutuatakia ule, hatutamkamata kama vile mkongomani. Tutasema ule ni enemy wa nchi yako.
Serikali ikisema kitu lazima muheshimu, na serikali ndio inaongoza kila kitu. Sasa ikiwaambia mtoke, mnakatala, inataka sasa force kama serikali, na nyinyi mkitaka kujiimpose, labda kutoka vurugu fulani hapa Uvira.
Serikali iko juu ya raia. Serikali kazi yake ni kudefend raia.
Ndio.
Na sisi raia tuko na visirani kuona nchi yetu iko na kutomezwa na Wanyarwanda. Sisi tunaheshimu serikali, lakini serikali itatuamua sisi wazalendo kama vile tuko raia.
Sasa mbona mwanzo wakati Uvira ilikuwa yaanguka tulikuwa tunaona mamlongwe quelque part bako na gabana chakula, sasa ilitoka ku fake, ilitoka wapi? Sasa ile chakula ishaga ishia wapi? Au labda ndio mko anataka kureklame nyinyi mpaka hivi.
Ile franga ndio franga niko nawaambia ya kwamba ndio franga zilikuwa zinatoka ku niveau national.
Pa petrolier vile.
Sasa wa petrolier ni kazi ya gouvernorat ile, lakini mpaka sasa hatuoni tena kitu chochote. Sasa utakuwa baba mwenye hautatunza mtoto. Ni lazima utunze mtoto wako kisha mtoto akupende. Kama hupendi mtoto, mtoto atakuitaka baba, atakuita kibaba.
Mheshimiwa, kwa kumalizia, Ungepatia watu maoni yako, maana mpaka sasa unakuwa unasema ni kama uko na kurubiri kurubiri. Kwa hiyo uoneshe nafasi yako ama nini ambacho unakitaka pengine kwa serikali na tutegemee nini pia.
Mimi ninaheshimu serikali yetu kwa sababu ndio wa viongozi wetu. Sisi wazalendo tuko chini ya mamlaka ya serikali, tuko chini ya mamlaka ya rais wetu. Chochote rais atakisema tutaheshimu, lakini kubalikalize nchi yetu hatuwezi kukubali.
Na samani, rais akiongea ina maana alitumikisha mtu fulani. Rais anaongea kupitia tuseme gouverneur kwamba wote watoke msantre tupande kule, lakini wewe unasema mnaheshimu neno la rais. Kwa nini mnapinga serikali wakati serikali inaongezewa na rais?
Unajua kwamba rais yuko nafanya kazi na tunavijua bien.
Ndio.
Rais yuko nagombanisha mubyake vyote, lakini wale wenye anatumikishaka, wale wenye wako chini yao ndio wenye wako na haribu mazingira.
Nakuwa na swali ambao nimelipanga tangu siku, lakini ngoja sasa niache umeona nikuulize tu nayo, itakuwa hors sujet kidogo. Wewe kama raia wa Kongo, je, kutokana na hizi harakati kusema kuwa rais anakuwa anapiganisha ili kusaidia nchi, ile nafasi ama ile hatua ambayo serikali inakuwa inataka ichange constitution, je, wewe kwa upande wako jibu ndio ama hapana? Uko tayari ama?
Mimi niko tayari kabisa. Tunapenda rais wetu achange ile katiba kabisa, kwa sababu kuko vitu ambavyo rais mstaafu Joseph Kabila alifanya ili kuangamiza nchi. Ndio maana tuko tusema tutasapoti rais wetu Felix kwa chochote atakachokifanya. Sisi tuko nyuma yake kwa kubadili katiba ya nchi ya Kongo.
Okay, basi kwa neno la mwisho unaambia raia nini ambao sasa hivi nakufuata Kibenge TV na zingine media ambazo ziko hapo?
Kwa neno la mwisho ni kuambia tu watu wa Kongomani wote wenye kuishi Mkongo na wenye kuishi nje ya Kongo, ni kuambia kwamba sisi tuko juu ya population yetu, hatutaacha na hatutavunjika moyo kama serikali haijali wazalendo kwa kuwasapoti kwa ngambo ya chakula. Tunaomba raia yetu yenye kuishi mu nchi na wenye kuishi nje ya nchi kusapoti wazalendo ili tuendeleshe vita mu nchi yetu ya Kongo.